Rashid Gichuhi na Bernard Ndegwa wamekanusha mashtaka ya kutekeleza wizi wa kimabavu mnamo Jumanne tarehe 18 mwezi huu. Kulingana na kiongozi wa mashtaka, jamaa hao walimvamia Michael Thiong'o, kumjeruhi na kumuibia shilingi 185,000 na kutoroka, huku mahakama ikiamuru wawili hao kusalia rumande kwa siku 3 kuiwezesha idara ya polisi kukamilisha uchunguzi. Na katika kaunti ya Embu, maisha kwa mzee Muhammad Ali yamejaa dhiki na mawazo tele baada ya kupoteza mali inayokadiriwa kuwa yenye thamani ya shilingi milioni 60. Anayedaiwa kumkosesha usingizi jamaa huyu ni mke wake wa miaka 45 aliyemtalaki hivi majuzi.
04 alipeana petrol station, akanidanganya na kombolesha, sikujua kama anauza. Na tarehe 3 mwezi wa 6 011 nikafukuzwa kwa shamba, anauzia Embu College, na nikapata hasara kubwa sana kwa hiyo shamba yangu. Nikaenda kuripoti kwa polisi, polisi wakanifukuza, wakaniambia huna kitu. Ikanilazimu niende mpaka Nairobi, nikapata barua, ndio nikaleta kwa polisi, wakaweza kufanya uchunguzi.
Huku akiuguza majeraha haya ya moyo, jamaa huyu sasa anaitaka serikali kumsaka mke huyo ili aweze kupata haki. Na tukirejea jijini, akina mama wamechangia katika mjadala kuhusu suala la sekta ya sukari, wakiwataka viongozi wa kisiasa kusitisha malumbano kuhusu suala hilo na badala yake kutafuta suluhu ya kuinua sekta hiyo nchini. Akina mama hao wameitaka serikali pia kuangazia upya sekta hiyo na kuwahusisha washikadau kuona ni vipi mkulima wa miwa ataweza kufaidika tena kutokana na kilimo hicho. Leila Mohamed, QTV.